Tuzungumze soka hapa, niko na shabiki wa Young Africans anaitwa Machiri. Tunaenda kuzungumza kile ambacho hivi sasa kinaendelea katika soka. Machiri bwana, ni shabiki ambaye amekuwa maarufu sana kwa ajili ya kuizungumzia Yanga yake na vile ambavyo akitamba Yanga vile ambavyo inavyomfurahisha. Sisi tukiwa wawili hapa, mimi Babu Ali na Machiri, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia komenti yako hapo, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe, na udhamini mkubwa sana kipindi hiki kinapewa na J&R Mtita Unisex Saloon pamoja na Brand Hotel, ambao baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku ya leo. Machiri, kuna baadhi ya watu bwana wameanza kutoa tetesi hivi sasa baada zikiwa tetesi nyingi sana kwa Khalid Aucho kwamba yawezekana akarudi kwenye kikosi cha Young Africans. Tumeziona hizo, lakini pia kuna wengine watu wa tetesi wanasema kwamba kocha Pedro baada ya kufika mazoezini akamuona Balla Conte akauliza kwa nini huyu aanzi? Zipo hizo tetesi kama hizo. Wewe kama shabiki wa Yanga hizi nakupa tafsiri gani?
Mimi nafikiri ni chaguzi tu la mwalimu. Yaani mwalimu yeye ataangalia nini ambacho anakifanya. Pedro ni mwalimu mkubwa sana. Pedro sio sawa na mwalimu ambaye ameondoka. Mwalimu aliondoka, nafikiri mlikuwa mkitupigia simu wengine tulikuwa tunakimbia, hata kuongea tulikuwa hatutaki. Bwana, mimi nimesafiri, nimefanya hivi. Tumeshatoa sana hizo sababu. Lengo ni nini? Tulikuwa tunashindwa nini ambacho tuongee? Alituharibia kitu fulani. Kuna mfumo fulani ambao tumeuzoea, mfumo magoli, mfumo pasi nyingi, mfumo mpira utembee. Ndio mpira ambao wanayanga tuliuzoea, lakini alivyokuja Romain Folz aliupoteza ule mchezo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa Pedro mimi naamini kabisa huyo Balla Conte ambaye anazungumzwa sasa hivi, kuna siku na kuna muda. Unajua kila kitu kinaenda na muda. Kuna siku na muda wake maalum atakuja kuonyesha ambacho hapo anacho yeye mwenyewe Balla Conte. Lakini pia ukija ukimzungumzia Khalid Aucho, Khalid Aucho ni mchezaji wetu sisi kaka. Khalid Aucho ni chaguo la wananchi. Khalid Aucho ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans ambaye sasa hivi anahudumu wapi? Singida Black Stars, sio? Mimi naamini kabisa baada ya muda kila kitu kitaongea. Tunaamini sisi katika mfumo wa Aucho, kwa sababu Aucho ni mchezaji ambaye akiwa ndani ya uwanja, umeona Singida wanavyofanya vizuri. Wanafanya vizuri kwa sababu kuna kitu ambacho Aucho ameenda kukiweka mule ndani. Yaani Aucho unapomzungumzia, unamzungumzia mchezaji, unazungumzia mtu ambaye ni zaidi ya kocha akiwa ndani ya nini? Ndani ya uwanja. Ni mtu ambaye akitoa sauti yake unaamini kuna mtu ambaye amezungumza kitu na lazima kifuatwe. Lazima watu watii kile ambacho amekizungumza. Mimi naamini kabisa wapo wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kuliziba pengo la Khalid Aucho, lakini kwa sasa tumwachie Engineer Hersi Said kuhusiana na nani? Na Khalid Aucho. Mimi naamini kabisa kuna kitu ambacho kinaweza kufanyika dirisha dogo. Naam.
Katika maboresho kwako wewe dirisha dogo, pengine binafsi kwa unavyoiona Young Africans yako, ni eneo lipi zaidi linahitaji kuboreshwa?
Mimi nikiangalia Dar es Salaam Young Africans kwanza naiona ni timu ambayo tayari imeshakamilika. Umeelewa vizuri, ni timu ambayo imekamilika na hakuna kitu ambacho kimenifurahisha zaidi kama kumuona ndugu yetu ya Ukwasi anarudi kwa kasi sana, anafanya mazoezi kwa kasi sana. Sasa hivi ameshaingia kwenye mfumo wa kufanya mazoezi na wenzake, anaingia ndani ya pichi. Lakini swala la kucheza na FAR Rabat ni swala la mwalimu sasa, kwa sababu naamini kabisa hajapata muda wa kutosha kumwangalia. Kwa hiyo mimi naamini kuna vitu vingi sana, lakini ukizungumzia hiyo ambao umeniambia, naamini kabisa hebu tumpeni mwalimu tumpeni nini? Tumpeni muda, tumpeni muda mwalimu, tumpe nafasi yake, atajua nini ambacho nani anafaa, nani hafai. Unajua wachezaji waliosajiliwa, unajua kinachowatisha walimu ndani wanapokuja ndani ya Dar es Salaam Young Africans kwamba kila anapoingia ndani anashindwa kuangalia nani awe first 11, nani asiwe first 11, kwa sababu anayekaa benchi na anayecheza, umeelewa vizuri? Ukiwaangalia tofauti yao ni ndogo, ni ile kuzidiana tu katika talent, umeelewa vizuri kwamba huyu amezaliwa katika uwezo huu, yani kwamba kama kwa mfano Pacome, unapomzungumzia Pacome huwezi kumfananisha na Celestin Akua, huwezi kumfananisha na mchezaji yoyote Tanzania hii tunasema, si ndio? Kwa sababu ya nini? Ana kitu cha ziada cha kuifanyia timu mpaka wengine wanaweweseka, wanasema kwamba Pacome anabeba Yanga. Umeelewa vizuri? Ndio anautumikia sana mshahara wake. Mimi hawa watu na nikiwaangalia wanaropoka ropoka maneno hayo, na waona kama wale wanasema bwana, hebu mambo mengine tusiingize sana kwa sababu tukiingiza inaweza kanitia matatizoni. Kiufupi niseme kitu kimoja, Dar es Salaam Young Africans tunakwenda kushinda.
Tumalizie kwenye hili Machiri, kwa unavyoona mpaka sasa current performance katika ligi kuu Tanzania bara, unaamini katika hivi vilabu vikubwa ambavyo vimemaliza top 4 msimu uliopita bado havijaonyesha ubora wao kama ambao walionyesha msimu uliopita?
Hilo mimi lazima nikiri kwa sababu ukimwangalia Dar es Salaam Young Africans Nyuma namna alivyokuwa anacheza mpira wake, performance yake ya kuingia kwenye hatua hizi ambayo tunaingia, performance yake imekuwa sio ile ambayo tuliizoea. Lakini sio yeye tu, timu zote tukimzungumzia hata Simba Sports Club, performance ambayo alikuwa anaitumia miaka ya nyuma huko ambayo tulimburuza zaidi ya mara 6 kumpiga, si ndio? Ni kwamba performance yake sio hii ambayo anatamba nayo sasa hivi, bado hajarudi kwenye ule mfumo. Kwa hiyo sisi Dar es Salaam Young Africans tunachojivunia, ambao utofauti wetu sisi na Simba ni kwamba sisi wachezaji wengi bado wapo, na kama tumeongeza watu ambao wanakuja tu kuongezea kitu ambacho labda tuliona kimepungua, lakini wachezaji ambao unawaangalia ni wale wale ambao walikuwa wanaisaidia Yanga katika mashindano makubwa. Naamini kwa 100% wachezaji watakuja kwenye performance ile ambayo sisi tumeizoea mpaka sasa hivi. Tarehe ngapi tuondoke hapa, tarehe 21, 22 twenzetu kule Zanzibar. Utaona wachezaji wanavyokwenda kubadilika kwenye mashindano makubwa. Unajua mashindano yetu hapa ambayo mnamjaji Pedro, mnajaji na wachezaji ambao wako nao, ni kwa sababu timu tayari zinajuana, timu zimezoeana, timu wanajua kabisa leo mimi KMC nakwenda kucheza na Yanga nataka akamie, mwisho wa siku anapigwa 4. Kwa hiyo hao watu, alafu nimesikia kitu kimoja, ndugu zetu wameshaandika barua na imeruhusiwa. Yani ile michakato na michezo yao ya ile ile walikuwa wanaifanya kipindi kile imepitishwa kupitia huko wanakostahiki wenyewe, si ndio? Kwamba mechi imerushwa, yani mechi imesogezwa mbele.
Na mtu kaandika barua
Kaka, sasa itasogezwa hivi hivi kirahisi ndugu yangu? Yani yale madudu yanaendelea kufanya nini? Mechi imesogezwa. Kwa hiyo kama mechi imesogezwa, maana yake ni kwamba wana sababu zao, lakini sababu kubwa iliyoandikwa mule ndani kwamba Pimpin Kamara anaumwa. Umeelewa vizuri? Yani Pimpin Kamara hayuko vizuri. Sasa tukicheza na Dar es Salaam Young African mwezi huu wa 12, kipigo cha mbwa mwizi kitakuwa, kwa sababu safari hii katika malengo ambayo tumeyaweka, kwanza ni kuchukua makombe yote ya ndani, lakini pili kuvunja rekodi yetu ya klabu bingwa kutoka robo finali na kwenda nusu finali. Umeelewa vizuri? La tatu kuhakikisha wachezaji wote wanacheza Dar es Salaam Young African kuchukua tuzo zote za mtu binafsi binafsi, mmoja mmoja tunazungumzia. Lakini la nne tunakwenda kuzungumzia Simba lazima tuhakikishe anatoka patupu kama ilivyotokea miaka iliyopita, mwaka uliopita ule, kwamba makombe yote tunachukua sisi, Simba hapati kombe hata moja. Umeelewa vizuri?
kwenye hiyo barua, hata wao wanashangaa
Kwamba nini? Wao wanashangaa nini?
kwa nini imepelekwa mbele, alikuwa anakutaka hapa hapa.
Muongo. Yani mtu ambaye amepigwa mara 6 mfululizo, hivi kweli kuna mshabiki wa Simba ananyanyua mdomo wake? Huyo Kisugu mwenyewe kashindwa kuongea. Kisugu mwenyewe akwambia eti mimi namtaka Yanga. Leo hii ukimfuata atakwambia kwa sababu media mnamulika. Lakini mimi nikwambie kitu, hakuna Kisugu, hakuna GB64, hakuna Mo nani Mo, Dr. Mo, hakuna mzee wa nini wa saluti, hakuna Mzaramo, hakuna mtu yoyote. Hakuna mtu yoyote atakayesema mimi leo nimeamka namtaka Yanga nicheze naye. Kaka, tumemfunga Simba Sports Club goli 1 na kocha ambaye hatumpendi Romain Folz. Sembuse Pedro, mtu mwenye mpira wake. Romain Folz kocha mbovu kwa kutokea duniani. Umeelewa vizuri? Kenda kaifunga Simba. Pedro, kwanza nikwambia soma neno Romain Folz.
Wana Yanga mna maneno, kuna
Wewe ushawahi kukubali mfumo wa Romain Folz? Lakini Romain Folz Simba wameshindwa kumfunga nani? Romain Folz. Yaani wameshindwa kumdhibiti Romain Folz. Anakwenda kuwaeka pale kidude. We leo hii pira Pedro, pira kutoka Ureno. Ureno sio juzi wamemtandika mtu ngapi? Wamemtandika mtu goli 7 nafikiri au 6 kama sikosei, si ndio? 9 kama sikosei. Sasa wewe pira Ureno uje ucheze wewe si wewe. Oya nyinyi ma influencer wa Simba nyinyi. Oya msitamani na msisubutu hata siku moja kuja kuomba mechi na Yanga eti tuombe mechi zaidi. Mmeshindwa kumpiga Romain Folz, muje mumpige Pedro. Pira Ureno, pira matata, pira pasi nyingi, pira biriani, pira ambalo ndugu yangu kama ukikosa goli 5 unapigwa goli 6. Wewe jibist, wewe. Hebu acheni mambo yenu bwana. Mimi nikwambie tu ukweli. Hawa wanaotutamani sisi hata asubuhi, mimi nikwambie tu kweli. Wanaongea lakini wenyewe wakikutana wanasema bwana, kiukweli kabisa Yanga iwe mbovu, Yanga iwe nzuri, itatupiga nyingi ikiwa mbovu. Tumekoswa goli 1, goli 2, 3 kawaida. Kwa hiyo pira Romain Folz tu tumewafunga. Wewe pira Ureno goli 9-9. Wewe unafanya mchezo ni Ureno kampiga mtu juzi 9. Hajamuonea hata huruma, hajafumba hata macho. Tena hiyo Cristiano Ronaldo kapigwa kadi nyekundu. Hayupo kabisa kwenye hiyo mechi. Umeelewa vizuri? Eh bwana, mimi niwaambie kitu kimoja, Yanga sasa hivi ina pira Ureno. Goli 9, goli 8, 7 kawaida. Na mkae mkijua bado mna deni letu. Tushepe kaka, sasa kumbe ni wewe Ureno juzi kampiga mtu 9.
mtani akimbia bila Ureno.
Bwana, mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Mtani kakimbia pira Ureno. Na bora mlivyopata hiyo sababu ya kuandika message Pin-Pin Kamara anaumwa na mechi yenu imesogezwa. Oya, mngeingia kwenye mfumo nyinyi pira Ureno mngekoma. Pedro babu Anakwenda kuwakandamiza.
Mimi nikushukuru sana bwana Machiri.
Mwaka huu goli 6 mpaka 7 tunakwenda kuwaweka.
Poa poa Machiri, nikushukuru sana.
Asante sana.
Yes, hiyo ndo Machiri bwana, umesikia vile ambavyo akiwakera watani zao Simba Sports Club akisema kwamba amekimbia pira Ureno. Inawezekana yeye shabiki wa Simba, unaweza ukaandika komenti yako hapo chini ukaweza kumjibu Machiri, ikawa poa sana. Nimezungumza pia na mashabiki wa Simba kwenye video ambazo zinafuata, utaweza kuona hapo kitu ambacho amekiongea kuhusu dabi kupelekwa mbele. Hawa ni watani wa jadi, kila mtu anatamba kwa nafasi yake. Lakini mahojiano haya tumepewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Saluni bomba kabisa, level za international. Kunyoa ni shilingi 2000 tu za Kitanzania na kuosha ni bure kabisa. Cha kufanya, fika katika saluni zetu ambazo zinapatikana maeneo ya karibu na wewe. Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, tunapatikana pia Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni Mikwambe Maliasili Kigamboni, pia tunapatikana pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, na pia tunapatikana pale Tuangoma kwa Sako katika tawi letu jipya kabisa ambalo limefunguliwa. Tunanyoa mitindo yote ya nywele kwa wakaka na wadada kwa bei nafuu tu, buku 2 tu za Kitanzania, kuosha ni bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunapaka bleach, tunafanya pedicure, manicure safi kabisa zenye level fulani kubwa, level ya ajabu kwa bei nafuu kabisa, wewe mwenyewe utashangaa pale. Lakini pia tunafanya scrub, facial, lakini pia tunafanya steamer. Lakini pia katika saluni zetu za kike utaweza kupata huduma kama kusuka mitindo yote ya nywele kwa wamama, wadada, wale ambao wanasuka rasta na fashion nyingine, basi zinapatikana katika saluni zetu za kike ambazo zipo Mikwambe pale ya Maliasili na Mtoni kwa Azizi Ali. Lakini pia wanafanya huduma nyingine kama kushonea weaving, wanafanya bonding, wanatengeneza kucha, wanapaka makeup, wanaweka kope, vyote vikiwa vinafanyika katika saluni zetu hizo za kike ambazo nimekupa location hapo. Tembelea kupitia Instagram page @officialjrmtita_unisex, kwenye Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon. E bwana, habari njema hivi sasa, kama uko pale Dodoma basi unaweza kusogea Brand Hotel. Brand Hotel mimi nikifika huwa na relax na kuweza kufurahia mandhari nzuri kabisa ya mji wa Dodoma nikiwa juu pale kabisa. Wana vyumba vya kisasa, vyumba ambavyo level ambayo utahitaji wewe tofauti tofauti au kwa mahitaji tofauti tofauti kwa bei nafuu sana. Brand Hotel wanapatikana Kisasa, mtaa nyumba 300 pale Dodoma. Utapata pia huduma nzuri kabisa ya chakula, African food pamoja na international food. Brand Hotel wanakukaribisha sana kama unahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao, wanazo pale kumbi nzuri kabisa, na wanakuwa na pool party, wana swimming pool kubwa kabisa kwa ajili yako kuweza kuenjoy ukifika pale. Baa ya kisasa, wale ambao wanahitaji cocktail, mocktail, hadi drink, soft drink zote zikiwa zinapatikana pale Brand Hotel. Kwenye Instagram @BrandHotel unaweza kujionea pia mandhari nzuri kabisa kupitia Instagram, huduma ambazo zinatolewa. Ukipita hapo unaona picha za Brand Hotel pale Kisasa Dodoma. Kisasa ni eneo fulani ambalo limetulia kabisa. Kwa hiyo ukipo pale unaweza kurefresh na unaona kwa juu kabisa mandhari nzuri ya mji wa Dodoma vile ambavyo umeweza kutulia. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu AP Classic ambaye anahakikisha picha iko vizuri kabisa. Nilikuwa na Machiri. Next time itakuwa na nani? Basi endelea kuwa nami kwa ajili ya kuweza kuona vipindi vyetu bora kutoka hapa.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.